Nataka nimjue Yesu, anizidi kumfahamu, anyue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi. Wapendwa, nimekuja na ujumbe. Umaskini sio sehemu ya maisha ya Mkristo. Magonjwa sio sehemu ya maisha ya Mkristo. Mkipata nafasi, naomba mkasome katika kitabu cha Mwanzo. Na kwa sababu baba yetu ni mwalimu, someni sura yote. Lakini ndani ya kitabu cha Mwanzo utaona Mungu alivyotengeneza kila kizazi akakipa kitu cha kufanya na kufanya kwa ukamilifu wake na hatimaye kuwa na utoshelevu. Na ndio maana sisi tunasema ni uzao wa Ibrahim. Lakini ndani ya uzao wa Ibrahim tunalisi baraka, na baraka kubwa mbili. Ya kwanza ni afya njema, lakini ya pili ni utoshelevu. Hakuna mahala ambapo tunamuona Ibrahimu amepungukiwa, wala hakuna mahala tunapoona Ibrahimu akiwa na magonjwa ya kila mara. Lakini msingi uko kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii kauli ya kwamba vyuma vimebana ni kauli ya watu wasiomjua Mungu. Hatuna vyuma sisi. Sisi tunaye Kristo mfalme wa wafalme aliyepigwa msalabani ili sisi tuwe matajiri. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alishafanya. Ninachukizwa na Wakristo wanaokumbatia umasikini. Inawezekanaje wewe umembeba Kristo afu umeingia kwenye nyumba? Soma maandiko vizuri. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu wa mbinguni atampenda, nasi tutakuja tuweke makao ndani yake. Maana wewe unavyotembea, anatembea Mungu anayekaa ndani yako. Maana wewe hakuna habari tena ya kupanda chumvi. Ukiingia mahala ameingia Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Tunaposherehekea miaka 30, tuna nafasi ya kujitathmini sisi kwenye hii miaka 30 ya huduma ya baba yetu. Mimi kama mimi nimepiga hatua gani? Sasa neno linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile ufanikiwavyo wapi? Maana rohoni haya ndio mafanikio tuliyokuwa nayo. Ya kimwili je? Kwa sababu huu ndio mzani wetu, ya kwamba baba yetu amepigana vita vitakatifu. Kaanza, amesema hapa Bishop Gwajima, kaanza kama bulldozer linalofyeka misitu. Sasa hivi kuna V8, kuna VXR zinakimbia spidi ya 260, hazihangaiki na chochote kwa sababu njia imeshasafishwa. Wewe kama wewe umefanya nini kinacholinganisha kiwango chako cha kiroho kutoka kwenye mafundisho ya baba na maisha yako ya kawaida?
Kwa utukufu wako. Asante kwa kulinda mipaka ya nchi ya Tanzania. Amani iendelee kuwa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mvua ambao inaendelea kunyesha ndani ya nchi ya Tanzania. Jina lako litukuzwe, pia na jina lako liinuliwe. Baba, pia tunainua mikono yetu juu kwa sababu ya mtumishi wako ambao umempanda katika taifa la Tanzania. Asante Jehova kwa ajili ya kanisa la Full Gospel, tunalibariki katika jina la Yesu. Limetimisha miaka 30. Tunatangaza katika jina lako takatifu, endelee kuinua mtumishi wako zaidi na zaidi, endelee kumbariki zaidi na zaidi Bwana, endelee kuinua kanisa hili zaidi na zaidi Bwana. Jehova, unatupatia nafasi tena ya kuhubiri injili ndani ya nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Tunapohitimisha hii miaka 30, tunakushukuru kwa sababu Bwana, miaka 30 kuna watu walikuwa ni watoto.
Asante sana. Asante. Mungu awabariki sana. Asante sana.
This hour?
Yes.
Please.
Yes.
Go and have a good Yeah.
Was good one. A good show. Asante. Maskini baraka.